Kama unaandika, andika binti aliyejaa raha. Niliwahi kusema na mabinti wakawe kidogo, lakini nimekuja kwa njia tofauti pia. Nikasema raha ni nini? Raha ni nini? Kwenye tafsiri ya kawaida raha ni nini? Nikaandika raha ni ustawi au furaha ndani ya mtu inayompata baada ya kuridhika na jambo fulani. Hii raha inabebwa na hisia. Yaani mtu akiwa na raha hata hisia zake zinaonyesha. Tunaposoma hiyo Ruth 3:1 ni kwamba ukisoma kwa Ruth 1 utaona kwamba Naomi alishawaaga Orpa pamoja na Ruth kwamba nendeni mkaolewe. Lakini hisia ya Ruth ilizitaka raha. Kwa ninaposemea hisia ni kwamba raha tunayoizungumzia hapa sio raha ya dakika moja, sio raha ya maandalizi ya harusi yako, sio raha ya maandalizi ya kitchen party yako, ni raha ya kudumu inayotoka ndani ya vilindi kuja nje. Mtu mwenye raha utamjua, utamjua tu. Kucheka sio raha. Mimi nikacheka hapa. Sasa hivi nilikuwa nalia, nacheka tena. Unajua nacheka. Kumbe ndani yangu sina hata hilo cheko. Kwa hiyo asubuhi ya leo nataka tujifunze hii raha. Mungu makusudi yake alituumba tuishi raha. Tuishi raha. Na ndio maana ukisoma kwenye Bible Mwanzo pale, Mungu siku ya 7 baada ya kumuumba mwanadamu alipumzika. Akarest. Ndio kwenye Biblia ya Kiswahili naamini raha ni rest kwenye Kiingereza. Mungu akapumzika kwamba nimemaliza, na akaona vyote ni vyema. Na Mungu tangu siku ya kwanza anaumba, ukisoma pale kwenye Mwanzo 1, ameumba vitu vyote siku 6. Ndani ya vitu, kwa sababu Mungu angeweza kumuumba mwanadamu alafu ndo akaendelea kuumba vile vingine ili afanye naye, kwamba Adamu chukua miti kapande, Eva chukua mboga kafanye hivi, angeweza. Lakini aliandaa mazingira yote ya kumfavor mwanadamu ili aishi raha. Haleluya. Na baada ya anguko, kuna darasa nimekwambia hilo unione usome. Nafundishaga somo linaitwa urejesho wa ushirika. Baada ya hilo anguko, Mungu akaleta urejesho wa ushirika wake na yeye. Anguko tunalijua, Adamu na Eva pale bustanini wakala tunda, mambo kama hayo. Baada ya kula lile tunda, Mungu, naambiaga watu hivi, angeweza kumuumba mwingine, angeweza. Tukasoma Mungu akamfutilia mbali Eva na Adamu, akamuumba Ibrahim. Tungeweza kusoma na tungeamini. Lakini still Mungu alibaki mahali pa kumrejea mwanadamu. Akamtoa mwanae wa pekee, wa pekee afe kwa ajili ya raha zetu. Ili tuendelee kuishi raha, ilibidi Yesu aache mbingu, watu wa Mungu. Aje achubuliwe, apigwe, afe ili wewe uweze kuishi raha. Tunaenda vizuri? Tunaenda vizuri. Yesu alipokuja kusoma pale kwenye, napenda sana mstari Mathayo 11:29. Mathayo 11:29 anasema hivi, jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi Kristo ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Unaujua mstari? Kwa hiyo kujifunza, niliwaambia mabinti hapa, kujifunza neno lake, kwa sababu sasa hivi jitieni nira yangu mjifunze kwangu. Ukisoma kwenye Yohana 1:1 anakuambia hivi, hapo mwanzo kulikuwepo neno, naye neno alikuwa kwa Mungu. Ukienda pale kwenye 6 anasema naye neno akafanyika mwili akakaa kwetu. Kwa hiyo Kristo anaposema tujifunze kwake, maana yake ni kwamba tunalichukua neno kujifunza na kuliishi, ndipo tunapata raha nafsini.
Wanaosoma darasa wanaelewa kuna mchoro ule. Nafsi, moyo, roho, mchoro uko pale. Kwa nafsi. Mama anasemaga vizuri hapa. Kwenye Kiingereza hivi ni hiyo anaitaga soul. Kwamba kile kitu cha ndani, yani yule mtu wa ndani ndio anatakiwa awe na raha. Na hana raha popote isipokuwa kujifunza kupitia Kristo. Sasa jitieni nira yangu, kwa maana nira yangu ni laini, na mimi Kristo ni mpole na mnyenyekevu. Hicho kitu anacho mtu tu mwenye kujifunza neno la Mungu. Huwezi kuwa na upole wala unyenyekevu kama hujajifunza neno la Mungu. Haleluya, kanisa la Bwana. Haleluya. Hakuna raha nje ya kujifunza neno. Na hizi raha huja baada ya kujifunza. Haleluya, watu wa Bwana. Nisema hapa, maisha ya msichana yana makosa mengi sana. Kuna kukosea kwingi sana. Lili jana aliongelea ma ex hapa. Unaweza kuwa una ex 8. Lakini tuko katika kukosea na kukosea na kukosea na kukosea. Ndio maana Kristo hataki tukosee, anataka tujifunze. Na mimi sina cha kukuambia hapa kujifunza, sina pa kukuambia. Hata Apostle Ndege anasemaga kukua sio kumfikia yeye, kukua ni kufikia kimo na kicho cha Kristo. Haleluya. Haleluya. Leo wadada wengi wanaingia kwenye shida kwa sababu wamekataa tu kujifunza. Sasa mimi nawaambiaga wasichana hapa Kawe, kila kitu kiko humu. Biashara iko humu. Ndoa iko humu. Malezi ya watoto yako humu. Yapo, hujaamua tu. Tunajifunza neno lake. Kila kitu kiko humu. Kimeandikwa. Ufanyeje ili upate faida? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia Mungu hakutuumba hapa duniani ili tuishi shida. Hakutuumba ili tuishi shida. Alituumba, alivyoumba mbingu, ile pumziko na raha iliyoko mbinguni unako kujua wewe, alitaka hiyo hiyo ndo iwe hapa duniani. Ndio maana nikasoma kwenye sitafungua, sitasoma ila andika Mathayo 6:10 na Mathayo 26:42. Anasema mapenzi yako yatimizwe duniani kama mbinguni. Haleluya. Haleluya. Na kwenye mstari wa Luka 2:14 anasema na amani iwe duniani kwa watu wote aliowaridhia. Kwa hiyo kilichoko mbinguni kinatakiwa kihappen hapa duniani. Na ndio maana hizi raha tunazozungumzia hapa, raha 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 raha, nakwambia hivi ni raha za kutoka mbingu. Mama yangu anamsema, anasema hivi, mbingu duniani. Usisubiri ufe uende mbinguni. Kwanza hapo ulipo you are not sure kama unaenda, ndio ukaishi raha. Raha tunaishi hapa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama ilivyo mbinguni ndivyo inavyotakiwa iwe duniani. Wasichana leo niliwaambia wasichana wakawe kwamba tunajua tunakokwenda, lakini hatuijui njia. Tunajua kabisa, tunajua tunaelekea Moroko, lakini hatujui kwamba njia sio tu ya Mikocheni, kuna njia ya Mwenge. Kwa tunapokuja kwenye swala la Naomi, ni lazima ukae chini, uwe na mtu mbele yako wa kukuelekeza njia sahihi ya kuyaendea mambo yako makubwa na ya ujasiri. Leo mabinti wengi hatutaki kusikia, hatutaki kusikia. Unajua kila kitu kwa sababu una degree 3 na mimi sina, na degree 1, huwezi kunisikiliza. Lakini binti, pamoja na kwamba kuna neno la Mungu, lakini kuna watu walikutangulia. Mimi nasemaga hivi, kila ninachokipitia kuna mtu aliwahi kupitia. Kama alivuka, kwa nini nisivuke? Umeachwa, wewe sio wa kwanza kuachwa. Umezalishwa, wewe sio wa kwanza kuzalishwa. Umetelekezwa, wewe sio wa kwanza kutelekezwa. Alitelekezwa Hajiri, leo kasome habari za Ishmaeli.
Favor iliyokaa ndani ya Ibrahim ilimtembelea Ishmael, leo wanaishi huko. Kwa ni ule mkao wako unaweza kupata favor huyo mtoto ambaye umemzaa kabla ya ndoa, lakini kwa sababu yule kijana aliyekuzalisha umemchukia, umeweka bifu, umeumia, unamtamani mabaya yampate, nakwambia ukweli, hauwezi kuishi raha. Sahau. Haleluya. Haleluya. Maisha ya msichana yanatakiwa yajae raha. Jana nimewaambia hapa, hakuna raha popote isipokuwa nyumbani mwa Mungu. Biblia inasema utajifurahisha mbele za Bwana. Tunajifurahisha mbele za Bwana ili Bwana atupe haja za mioyo. Sasa wewe unajifurahisha wapi? Klabu, ulevi, vyote ni vya muda. Nakwambia walioolewa jana leo wazima wanakunywa supu ba, na shida iko pale pale. Waliozini jana saizi wanawaza na mimba na virusi, shida iko pale pale. Lakini asubuhi ya leo nimekuja kukuambia habari za Yesu ambaye anakuambia jitie nira yangu, ujifunze kwangu, utapata raha kwenye nafsi yako. Nakwambia ukweli, mimi ni shahidi wa mambo hayo. Sinaga ushuhuda wa kushuhudia mambo yangu. Wewe nielewe tu. Wewe nielewe tu kwamba nimepita kutoka mautini na kuingia uzimani. Nielewe tu. Sababu hata kati Yesu anapita ukuwepo, ila umesoma umekubali. Kwa hiyo nawe kubali tu. Kwa maana mimi nilipita. Bwana Yesu asifiwe. Makosa ni mengi watu wa Mungu. Lakini binti lazima uwe na mtu. Lazima uwe na mtu mbele yako ambaye umekubali wewe mwenyewe kumsikiliza. Haleluya. Haleluya. Wote hapa tungekuwa na watu ambao tumekubali kuwapa sikio, tusingepita tunapopita. Hata mimi nilikosea sana. Nilikosea vingi sana. Vingi sana. Mpaka nakuja kupata sasa ile akili. It was too late. Lakini neema ya Mungu ilikuwa kubwa sana kunisimamisha mpaka hapa niliposimama. Kwa hiyo iko neema. Usijione kwamba wewe ndo basi, wewe ndo basi. Wasa pastor hujui unachoongea. Najua ninachoongea. Najua ninachoongea. Mimi sikuzaliwa tu nikaokoka. Nimeishi kama ulivyoishi wewe. Nimesoma sekondari kama wewe. Nimesoma chuo kama wewe. Nimekuwa na boyfriend kama wewe. Nimeumizwa kama wewe. Nimezaa kama wewe. Nimetelekezwa kama wewe. Utaniambia nini? Lakini nataka nikwambie kila kitu kiligeuka kwa sababu ya sikio na kuwa na mtu mbele yangu. Nimelia hapa, waliowahi wameona. Nimelia 10 good years. Lakini bado Mungu amekuwa upande wangu. Sio kidogo watu wa Mungu. Ni mpaka nikuelezee ndio utaelewa. Hata nikwambia unaweza usiamini. Lakini nakwambia niamini kwa sababu unaambiwa Yesu amefufuka na unaamini. Hukuwepo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo no excuse, msichana wa Mungu. Hakuna excuse ya kuishi maisha matakatifu. Hakuna excuse. Mradi ameandikwa. Hatuwezi tu tukasema ile utabarikiwa mashambani, utabarikiwa mchana, utabarikiwa jioni, utabarikiwa kapu, utabarikiwa chupa. Hakuna kubarikiwa tu. Kuna maisha lazima upite ili tuone umebarikiwa. Naongelea binti aliyejaa raha. Utaandika sifa za binti aliyejaa raha. Namba 1. Hiyo wameshasema wanenaji wote, lakini I have it too, I have to say it. Namba 1, lazima awe amempokea Yesu. Lazima awe amempokea Yesu, yani ameokoka. Tutapiga kelele hapa, hata kule kwenye chama wanasemaga raha sio raha. Na jana niliwaambia mkaitikia raha. Huo ni msemo tu wa kitchen party huo. Lakini hao wanaoitikia hivyo hawana hiyo raha hata hii. Wamelewa chakali, wana raha sio raha, raha. Na hapo kuna chupa za bia zinawasubiri. Lakini huku nakwambia hivi, lazima uwe umeokoka. Kuna neema ya kibali na upendeleo kwa mtu aliyeokoka. Huwezi kunifananisha mimi na mwanamke mwingine huko. Mimi kuna watu nimesoma nao leo ni wabibi. Wananiambia Edna, uko vile vile. Na mimi niko hivi hivi tangu niko form 4, niko hivi hivi.
Nilianza kuwa mnene, alafu nikapungua. Sasa hivi nimenenepa tena. Kwa hiyo niko hivi hivi. Kwa hiyo mimi hata nikutana na classmate wangu wa form 4 hawezi kunipita. Lakini kuna mtu unamwangalia ni mbibi, ni mbibi. My age mate. Kinachonifavor ni nini? Ni ile neema ya wokovu. Neema ya wokovu. Watu wa Mungu, ukiokoka kuna mambo yanakupita. Huwezi kuwa wa kila kitu, huwezi kuwa wa kila mtu. Na muda wako sio wa kila mahali. Kuna mahali hata kama ni grupu la shule, lakini utajua kwamba hiki mimi sio cha kwangu. Kwa sababu unapookoka Roho Mtakatifu yuko pale kukuguide. Hiki hapana. Unabaki kusema nimesikia sauti mbili, kama niende au nisiende. Ya hapa na Roho Mtakatifu na roho wa giza. Sasa wewe ndio upambanua. Huko unakoenda kuna faida katika Mungu? Huko unakoelekea, hicho unachokifanya kina faida katika Mungu? Kwa lazima uokoke. Si kwamba kukupamba na kwamba hivi lazima uokoke. Ndani ya vyote. Sikiliza. Roho Mtakatifu asante. Sikiliza. Ndani ya Kristo kuna kila kitu. Mimi hapa kama sio kuokoka ningeshazikwa. Wanaoelewa wanaelewa. Nilikuwa na magonjwa yote. Yote. Nilipita mahali palisababisha magonjwa yote, shida zote, matukano yote. Yaani nawaambiaga watu hivi, nikikuelezea ushuhuda wangu utabaki kumbe ndo wewe. Sasa sikuelezei. Ya kale yamepita. Haleluya. Na tazama yamekuwa mapya. Utabaki kumbe ndo wewe, kwa sababu unanijua vizuri. Unanijua sana. Nilitrend mwana wa Mungu. Dunia ilisheki. Lakini nataka nikwambie, neema ya wokovu ilinibeba kwa sababu nilikaa mahali pa kusikia neno. Huyu mwanamke ninayemwongelea hapa, huyu mama, naweza nisimseme Ruti kabisa, naweza nisimseme Naomi kabisa, nikamwongelea tu Lilian Ndegi na Edna. Ofisi ilikuwa hapa hapa sijui. Naenda nyumbani kwake, alikuwa anakaa huku baharini huko Kawe bahari. Siwezi kusahau. Na kunywa uji, by then bibi huyu bibi Nyamaloba alikuwa anaumwa, alikuwa pale nyumbani. Na kunywa uji wa bibi, analeta kwenye gari yake kwa RAV4 nyekundu. Na kuja naye hapa. Tunasoma Esther, tunasoma sielewi. Nashuka hapa chini, anahudumia watu, ananipandisha juu, umeelewa sijaelewa. Ananikodia bajaji, inanirudisha. Mama was there. Lakini kwa sababu gani? Nimeokoka. Kwa kile kitu ambacho Kristo ameanzisha ndani yangu, mama alitamani kikue. Kwa hiyo ilikuwa lazima kama Naomi akae mahali pa kukimwagilia, pa kukitia mbolea, pa kukistawisha. Na kwambia hivi, leo nimekuwa kitu cha kufaa sana. Hata kama wewe huoni, najifaa mwenyewe. Nikiangalia maisha yangu nasema shikamoo Edna, shikamoo. Sababu mtu anakuambia Edina, pale ulipopita mimi ningekufa, mimi ningekufa, ningekufa, na ni mtumishi wa Mungu. Uliwezaje? Sina hata formula. Sina formula kama nisoma Mathayo, Luka, Yohana. Aka. Mama anakuambia nyamaza. Mama anakuambia samehe. Mama anakuambia Edina, wewe acha tu. Wewe acha. Watu wa Mungu, kuokoka. Sikiliza. Tusome habari za Mariam hapa. Kwenye Luka 1 pale. Mariam akiwa binti bikira. Mariam alikuwa binti, watu wa Mungu. Ameposwa na Yusufu, mchumba wa mtu, engaged. Mahari well paid. Malaika anamwambia utazaa, utachukua mimba, utamzaa mwana. Wakahojiana pale. Ukisoma unaona. Kwenye Luka 1:38 Mariamu anasema na iwe kwangu. Na iwe kwangu. Hakuwa na mashaka kwa sababu alijua sauti ya Mungu. Sasa usinijie hapa ukaniambia hii mimba ni ya uwezo wa Roho Mtakatifu. Unaijua sauti ya Mungu? Kwanza Yesu alishazaliwa, hiyo mimba ya nani? Alijua. Na malaika hawafanyi visitation kwa mtu yoyote. Hii nakupa sasa. Hawamtembelei mtu yoyote. Unaweza kuona jambo lako na malaika nitembelee, hawezi kukutembelea. Unaye Yesu. You Must have a connector. Hallelujah, watumishi wa Bwana. You must have a connector. Malaika haendi kokote. Ujumbe ulitumwa na kwamba hivi walikuwa mabikira wengi, lakini kwa Mariamu. Maisha ya Mariamu yalikuwa sio ya mchezo mchezo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nataka nikwambie, maisha yote unayoyaishi hakikisha una Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Mariamu hakuangalia watasema nini. Pastor Winnie amesema hapa jana kwamba tusimpende Yesu kisistadu. Yaani ifike mahali watu wasikuelewe. Mimi wazazi wangu pia hawakunielewa. Hawakunielewa. Kwa sababu story imeenda, wamekuja kuijua miezi 10 baadaye, ishaisha. Mimi ndo nawasimulia. Wewe kuweza kila kitu, mama, mama, mama yako hajaokoka, shangazi yako hajaokoka, huyo unayemsimulia shoga yako hajaokoka. What are you expecting? Teo amesema jana hapa, yeye ndo anatoa majibu kwenye familia yao. Wakati wao umeshawaambia umeokoka, wanayasubiria majibu. Wewe sasa ndio unapeleka shida. Si unamtukana Yesu? Ndio maana kwenye ile Tito kule anasema wanawake wazee watutie akili. Nafikiri Tito 2:9. Watutie akili ili jina la Kristo lisitukanwe. Ukiona mahali jina la Kristo limetukanwa, msichana hajatiwa akili. Kwa wewe unainuka na masaibu yako na madude yako na shida zako, unaenda kuzimwaga kwa mzazi. I don't care. Sijui wewe ni daddy's daughter au mom's daughter. Mimi sikufundishwa hivyo nikwambie. Na ninaujua moyo wa mama yangu. Mama yangu mimi ni Mnyakyusa. Mama yangu ni Mnyakyusa, nataka nikwambie hilo bifu nimemponya juzi. Yaani mambo nimetendewa mimi yashaisha, yeye kachukua wale watu kawabeba. Kila kumwambia mama hiki na hiki, yani asingekuwa yule, usingekuwa hapo mwanangu. Mwaka huu ndo amefanikiwa kuelewa hilo mwaka huu. Tena baada ya mimi kumkutanisha na hao watu kwamba mama ni watu wema, ni watu wazuri, wewe mpe zawadi mama yangu. Akachukua zawadi akampa mama yangu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini it was me ambaye nilikaa na hilo jambo na kumsaidia mama yangu. Watu wengine mnaua wazazi wenu kwa sababu tu ya kuambia mambo magumu ambayo hawana majibu. Mimi nakwambia mwanamke huyu hapa alinitoa mautini na kuniingiza uzimani. Nimeenda kuwasimulia kwetu, story imeisha, haipo, imeisha, imeisha, imeisha. Nishaenda mpaka mahakamani, nisharudi, nishafanya kila kitu. Yaani kila kitu well done. Naingia pale story tunacheka, tuko na wadogo zangu, tunacheka maana yeye ndo hajui. Kwa hiyo bwana hapo na mimi nikwambia sasa ukweli. Mama anajua vizuri. Nilikuwa na moyo wa ndege mbayuwayo. Yaani moyo wangu ulikuwa mdogo, so delicate. Sitaki shida. Hata kama sijaokoka, yaani ukiniuzi na kuacha asubuhi. Sijali wewe ni nani, sijali. Na nikiumia naumia kweli. Yaani mimi ni wale watu kwamba hivi, ngoja nilie, nitajisikia vizuri. I was there. Yaani jambo likitokea unalia. Sasa ukilia, ukimaliza kulia limeisha. Kwani ukimaliza kulia ndo anakurudia? Ukimaliza kulia ndo halipo? Ukimaliza kulia hizo kashfa Instagram ndo zitafutwa? Nikasema upuzi huu, kulialia kitu gani? Mama akaonyesha siku moja hapa, mlima hauelewi tafsiri ya machozi, mlima hauelewi machozi, mlima unaambiwa ng'oka ukatupwe baharini. Nikasema safi sana, this is mine. Mlima ng'oka ukatupwe baharini. Tunalia kwa ajili ya uzuri wa Bwana. Unalia umeachwa. Cha, hakuwa wako. Nakwambia hakuwa wako. Bwana Yesu asifiwe. Nataka uelewe. Mimi naweza kuentertain nikakupigia makelele hapa. Mimi MC by the way. Kwa naweza nikakutia ndimu ukachachuka. Lakini nataka usikie kutoka vilindi vya moyo kwamba wokovu ni lazima kwa kila msichana aaminie. Niliwaambia siku kwenye maombi, si Bible study hapa. Kama msichana akigoma kufanya zinaa, zinaa haipo. Mmegoma. Yaani sisi hapa tukubaliane, hatuwapi. Tunakubaliana? Au kuna ambao kutoka hapa wanasubiriwa? Au mmewaacha wengine nyumbani? Unagoma, sikupi. Na yule naye anagoma, na yule anagoma, na yule anagoma, na yule anagoma. We, nani atafanya fanya mambo yake ya kijingajinga kwenye miili yetu? Nani?
Mama anasemaga hapa, sex tendo kwa mwanaume ni tukio, kwa binti ni maisha. Nakwambia uliozini nao wote, hata hapa ninavyoongea washakuja kichwani kwako. Bwana Yesu asifiwe. Kuokoka, nasisitiza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hakikisha tu uondoke mahali hapa hujampa Yesu maisha. Wewe utauliza tumewezaje? Jamani, hatuwezi kwa nguvu zetu. Ukishasema Yesu, niko mbele zako, Roho Mtakatifu ana take over. Ana take over. Mimi kuna mahali udadana anajua. Nilikuwa nachagua chagua tu huyu, huyu hapana. Yaani mimi ndo naamua nani nimpe moyo, nani nikae ni simpi. Mimi ndo naamua. Mimi ndo naamua. Yaani nakuskani. Sio hela watu wa Mungu. Ndio maana nakwambia hivi, nilikuwa naongea na Mage pia siku moja. Nikamwambia unaviangalia vitu, yani viwatu, hata kumpelekea Naomi. Wewe mwenyewe unajua huyu Naomi kwa atamuelewa huyu. Hata Mathayo hajamaliza, Mathayo kubwa, hata Yuda chapter 1, hata Yuda hajasoma. Anakuja kupigwa transformation course miaka 3 hapa. Hajamaliza hata Yuda. Maana ndo kitabu kidogo kwenye Biblia. Hajamaliza mtumishi. Wewe ndio umeleta ndio mume. Kwa hiyo unamskani huko unamwambia wewe hufai kwa mama yangu wala kwa watu ninaoongoza. Acha nikae tu. Na nimeambia mama yangu sitamwaibisha. Kwani shilingi ngapi? Siwezi kumwaibisha jamani. Huyu mama alikuwa nyinyi hamuelewi nyinyi. Nyinyi hamuelewi. Mimi namuonaga mama, yani kila nikiwaza ni dili ndo hili hapa. Jibaba lina hela, jisponsor. Jisponsor liko tayari kulipa kodi nyumba nzima, jisponsor. Jisponsor. Mimi ni mzuri tu, siona nimevaa kinani mwago. Jana nilivaa mbano hapa, nafikiri uliniona. Sio kigodoro. Na mguu nao. Na mchuchumio na kobeka. And I'm 40 plus plus. Unafikia waje? Wengine hadi umri wa baba yangu. Wanakuja. Wanakuja. Lakini naambia sikiliza. Hivi kweli hata mimi nafikiria hivi kuvumilia kote huku kukaa kote. Yaani hata basi tuache mama Ndegi. Kuvumilia kote huku na kweli ndo nije niangukie hapa hapa. Leo nainuka kanisani nina tumbo. Hivi nyinyi wote simtaacha Yesu nyinyi? Kwamba hadi yule. Basi wokovu hamna. Najua mnaongea. Lakini wokovu ni wa mtu binafsi. Hata mtu akianguka atakiwa uendelee. Haleluya. Kwa ninakaa mahali pa kuyatunza maisha yangu kwa sababu ya huyu Yesu aliyegharamia maisha yake kwa gharama ili kunipata mimi, aliyeacha mbingu, aliyepigwa, aliyechubuliwa, aliyewekwa pale msalabani uchi, akatukanwa matusi yote ili mimi tu niokolewe. Ugali wa siku moja. Kwani watu hata akitoa milioni utalipa kodi mwaka huu, mwakani atakupa tena. And bad enough ni waume za watu wengine. Sio sawa. Sio sawa. Tunatakiwa tuanze kuishi watu wa Mungu. Tuanze kuishi. Mimi nakwambia huyo anayekuchezea hata kuoa. Na mama anasemaga hivi, ikitokea bahati mbaya, maana ni bahati mbaya, amekuoa mtu wa Mungu, subiri matusi ndani. Atakwambia uliokoka ndio, mbona ulikuwa unanipa? Unaenda praise, praise ipi? Wewe uko unamwaga mama yako unaenda praise na unakuja kwangu. Utaniaga mimi unaenda praise na utapita kwa Bwana Juma. Do you get my point? Kama umempa saizi, hata kesho kusema unaenda kwenye kitchen party atakwambia hata mimi ulimwaga mama yako, unaenda kwenye bridal shower na ulikuja kulala kwangu. Unashindwaje saizi kwenda kulala kwa mwingine? Jamani, haviumi wala haviwashi. Labda kama unaumwa, una fungus. Na ukawa una fungus katibiwe tu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watu waliookoka. Hiyo ndo point. Yaani vyote nitakavyovisema vimebebwa na mtu aliyeokoka. Hakuna haraka kwamba utashangilia na sisi hapa mpaka kesho tunamaliza. Kama hujampa Yesu maisha, utarudia yale yale.
Yale yale. Tunao ujasiri wa kusema kwa sababu tumempa Yesu maisha. Tumempa Yesu maisha. Na kwa Yesu sasa mwenye haki huanguka mara 7. Wengine tushaanguka mara 14. Lakini bado tumesimama. Kwa kukosea kupo, lakini Roho Mtakatifu yuko pale kurekebisha na unaendelea kukaza kumpenda Mungu. Haleluya. Taandika na ile Petro wa kwanza 1:23. Kuzaliwa kwa mbegu isiyoharibika. Imeshasemwa jana hapa. Uzuri wa Mtakatifu ni mwaminifu, kuna vitu vingi vimeshasemwa na wanenaji. Kwa hiyo tunapita tu. Namba 2. Maombi. Tasoma mwenyewe kwa Wathesalonike. Hivi ni 5:8 au 5:18. Anasema ombeni bila kukoma. Lakini pia Biblia inasema kwenye Mathayo, kila aombaye hupokea. Huo ndo mwanzo wangu. Na kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana akifanya nini? Akiomba kwa bidii. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuja Jumatatu hapa haimaanishi ni muombaji. Ni kitu kizuri na ni chema na lazima uwepo, kwa sababu ni utaratibu wa nyumba ya Mungu. Haleluya. Lakini kama binti ni majira pekee ambayo atakiwa uombe. Mimi watu wa Mungu nimejifunza kuomba kwa mama. Kabisa, nakwambia ukweli. Lili amesema jana hapa, hata saa 9 mimi ukinitafuta unanipata. Aidha nimemaliza kuomba, kuna grupu naingia nafundisha. Kuna grupu nafundishaga, kuna watu naomba nao, tena baadhi wako hapa. Tuna grupu tunaomba saa 8. Lazima tuamshane, lazima tuamshane. Wanaitwa watu wa agano. Watu wa agano wanajijua. Watu wa agano saa 8 tuko, maana tuna agano, tuna jambo tunaliatamia, tuna agano. Saa 8 kamili tuko macho. Kila mtu kwenye sebule yake, mwenye chumba, kama una watoto jikoni, kama mume wako kalala chumbani, kokote saa 8 unasema. Nikimaliza saa 8, sasa hiyo ni ratiba yangu. Kuna watu bwana, niko nao kwenye group moja hivi. Sasa mimi nikaa natoa mapoint. Unajua nina mapoint ya Lilian Ndegi yale, unayameza tu huku unawatupia. Hawana mama wachungaji wao si hawana. Kwa hiyo sasa mchungaji wangu mimi ndo top. Kwa hiyo mimi nawakandamizia pale. Basi nikiwapa hichi hatujawahi kusikia hiki. Hiki hatuja wewe na wewe pastor wewe. Wewe naambia mimi pastor. Kwa sasa hivi naona niita damchu. Watu wazima ninawafundisha saa 9 mpaka saa 10. Mungu akinipa kitu nakiandaaga. Kwa hiyo saa 9 lazima nikirushe kwenye ile group. Nilikuwa na series ya tunda la Roho. Sasa nafundisha upendo yote, furaha. Furaha hata mabinti nimewahi kuwafundisha kwenye group nafikiri. Kuna siku tu Roho alinijia nikafundisha kwenye group la mabinti. Ni rekodi kabisa. Nikafundisha furaha, amani. Ni somo, yani hayo ni masomo, sio kama na ya mention. Amani, uvumilivu, utu wema, uaminifu, upole, kiasi. Bwana Yesu asifiwe. Niko mwenyewe, mwenyewe jamani, hakuna mtu anayeniamsha. Hakuna mtu ananiambia muda wa kuomba umefika. Hakuna mtu, hakuna. Niko mwenyewe. Na nilikuja kujua siri, mama alifundishaga hapa siku moja maombi. Mimi nilikuwa naomba lakini nilikuwa naomba omba. Unajua kuna kuomba na kuomba omba. Sasa ukisema omba omba wewe unaelewa. Yaani kila siku unapeleka shida, unapeleka shida, unapeleka shida, naomba, naomba, naomba. Lakini maombi mama anasema ni kumwambia Mungu neno lake. Kuna siku unaamka tu unausema uzuri wa Bwana, unausema. Yaani mimi sijui labda nyinyi wenzangu hamjapita. Lakini nikiamka nikimwambia Mungu, nikiziangalia mbingu, nikiangalia maisha yangu, nikiangalia kitanda cha hospitali, nilivyotoka Mungu, nilivyotaka kuingizwa ICU, Mungu nikiangalia pale, nikimwangalia yule, Mungu pale hivi pale ingekuwaje? Mungu jamani, 2 hours unausema uzuri tu. Hapo sijaomba hata hitaji hili. Kama Mungu nipe mume, nipe mume. Mume aombwa. Mume hata aombi. Mama anasema it's natural. Mume aombwi. Aombwi, nakwambia hivi, atatolewa huko aliko. Mume wa Pastor Mage alikuwa asali hapa. Haleluya. Atatolewa huko aliko. Na mimi sasa nina mastandard yangu hayo sasa hivi. Unajua kukosea kwenda, kurudi ukosee. Kwa kuna mastandard hayo Roho Mtakatifu amenipa mastandard. Yaani nataka mahali nikifika nikikaa, watu wajue nimekaa.
So unakaa kama unainuka, unakalia kigoda wakati kiti kinatakiwa na miguu minne. Hakuna kukalia kigoda, unaweza kudondokea upande wowote. Kwa nataka nikikaa watu watajua Edna amekaa, jamani amekaa. Lakini haviwezekani. Mambo unayoyaona mwilini, watu wa Mungu, yalianzia sirini. Yalianzia sirini. Sirini. Nikwambie ukweli, unaweza ukataka kuamka ukiolewa, waulize walioolewa. Unataka kuamka, baba si hajaokoka, unaenda wapi? Geuka huku, unaenda wapi? Geuka. Kwanza nasikia baridi, huoni mvua? Taelewa baadaye. Ndio maana nasema wakati wa usichana ni wakati wa kuomba, kufa na kupona. Nakwambia kasinzia kwenye daladala. Lakini make sure your night is for God. Usiniambie uko busy. Usiniambie uko busy. Watu wa Mungu, lazima tutafute uso wa Mungu kwenye maombi. Esther, unasoma Esther 4:16. Utaandika tu. Oh, mabinti wakawa wameshasoma sana, lakini kama wewe ni binti, kasome kitabu cha Ruth pamoja na Esther. Sisi tushasoma mpaka kambi tumefanya. Huyu Esther wakati anamwambia Mordekai alipopelekewa ujumbe kwamba watauawa, iko story pale kwenye Esther 4. Akasema kama kuangamia na niangamie, kama kufa na nife, lakini nitaingia kwa mfalme kinyume na taratibu. Lakini nataka muende mkaombe, lakini mimi na watu wangu tutaomba pia. Yaani wewe mtumishi niombee, atuombi kwa taarifa yako. Baba wa Mandegi, atuombi, tuna yetu mtumishi, tuna yetu. Tukuombee una nini wewe? Wewe bubu. Tukuombee kwa ajili gani tukuombee kwanza? Mtumishi niombee, niweke kwenye maombi, niweke kwenye maombi. Maombi yangu mimi yamejaa, nikuweke wapi? Hakuna mambo ya niweke kwenye maombi hapa. We msichana mdogo unataka uweke kwenye maombi, uweke kwenye maombi, maombi where, maombi which, maombi what? Hakuna mambo ya kuwekwa kwenye maombi hapa. Maombi unajiweka, unajiweka. Tena mama anasemaga vizuri, unainua na wengine. Bwana mbariki Edina, muinue Pastor Edna, aishi Bwana, mpe raha. Ndio hivyo sasa. Ije automatically. Bwana anipe. Lakini usiniambie nikuombee. Yaani wewe binti nikuombee, nikuombee nini? Amka uombe. Wengine mnakaa wenyewe kwenye vyumba vyenu na funguo mnazo kwenye pochi. Hamtaki kuamka, mnalala. Mama anasema mpaka jua linakukuta asubuhi saa 4 uko kitandani. Alafu bado unategemea Bwana Juma akuoe. He. Utamweza mama mkwe wewe? Utamweza wifi? Utawaweza? Vinaanzia sirini, watu wa Mungu, vinaanzia sirini. Haleluya. Kwa napenda kusisitiza, kama umeokoka lazima uwe na neema ya maombi ndani yako. Neema ya maombi, watu wa Mungu. Mimi nilijifunza hapa kuomba na nafikiri pia kuna mahali ukipitishwa utaomba tu, utaomba. Na baada ya kuomba Mungu akiachilia majibu utakuwa na maombi ya shukurani. Kwa hiyo ndio maana kuomba hakuna kukoma. Hakuna kukoma. Bwana Yesu asifiwe. Kuomba hakuna, wewe sema. Mimi niliomba mwaka 2012, majibu yametokea mwaka 2023. 22 sijui. 10 good years. Ndio Mungu anajibu. Tena anajibu kwa moto. Pangua, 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 kaa hapo utatumikiwa. Kwani shilingi ngapi? Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo Esther hakuwa tu mtu wa kuambia wenzake waombe. Ukweli na yeye alikuwa muombaji. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Namalizia cha mwisho. Haleluya. Hiyo nimesema kwa habari ya maombi. Tafuta muda wako na Mungu uombe. Naomi ameshaongelewa sana. Nikwambie ukweli, kama hujaokoka huwezi kuiona thamani ya Naomi. Kama sio muombaji huwezi hata kumuona wewe Naomi na kumwombea. Inaanza na wewe. Ili mama aishi hapa, lazima kuna watu tuinuke tuombe. Mimi of course nitaacha kumwombea mama Ndege. Siwezi, hela ya kumnunulia gari sina, lakini hata maombi yanishinde watu wa Mungu. Ha jamani. Maombi. Mwambie jirani yako maombi. Unaomba saa ngapi unaombaga? Au ndo haya ya Jumatatu?
Cha mwisho, bidii katika kazi. Naongea dakika 5. Mwanzo 24:14. Binti Raha tunayemsema hapa ana bidii katika kazi. Tukianza kumwangalia Mama Ndegi tunasemaga sio kwenye magrupu yetu, kwenye story zetu. Mama achoki jamani, watu wakawe tupo. Mama achoki. Wewe angalia status zetu. Tunabandika tangazo, tunabandua. Tunabandika, tunabandua. Yani kwanza lingine linakuta lingine. Hivi tunavyokuambia sasa hivi tushatangaza mfungo wa siku 21, matangazo yanatembea huko. Binti lazima ujue kufanya kazi. Iwe ni ofisini, lazima ufanye kazi kwa ufanisi. Binti lazima ukubali kutumwa. Pastor Winnie alifundisha vizuri sana walioko kambi, walioenda kambi. Lazima ukubali kutumwa binti. Tuache viburi, watu wa Mungu, tuache viburi. Sio tu nyumbani mwa Mungu, hata kwenu. Acha kiburi. Utakutumwa na mamako, utakutuma nyumba ya Mungu. Mwanaume anataka kuwa ni atakutuma, akija anakaa, vua socks, vua shati, kalete, rudisha. Sasa hujatumwa kwenu, hapa utatumika kweli? Huyu Rebeka, ninapomalizia, Rebeka, Pastor Yuni alisema kitu kizuri sana. Ili akutane na Isaka, alitumwa kuchota maji. Tunakubaliana? Alitumwa. Akamzungumzia na Yusufu. Yusufu ili aiendee hatima, alitumwa kupeleka chakula. Daudi ili amue Goliati, alitumwa kupeleka chakula vitani. Unatumwa wapi na unaenda? Hataki kazi, hataki kazi, hataki kazi. Leo watu wanakuambia sitaki binti wa kilokole, sitaki. Jamani, kweli haki yetu imezidi ya Mafarisayo? Hata kazi. Unataka kuziishi raha, hutaki kufanya kazi nyumbani mwa Mungu, nyumbani kwenu, wala wewe mwenyewe kujibidiisha. Umekaa unasema sina kazi. Huna kazi, huna ajira, lakini kazi zipo. Mimi nishakwenda mahali Vikawe kunaitwa Bunju huko ndani ndani, kwenda kubeba zege. Mimi hapa na mchuchumi wangu huu na gauni langu la milioni. Nimefika, yule baba akasema, wewe huwezi kubeba zege. Wewe sasa ndo utasimamia. Jamani, nilienda tena, mama ndo aliniconnect, nilienda kubeba 10,000 per day kwa siku 6, 60,000 ndogo. Wewe unayo? Nikasema 60,000 twende. Kwa wiki 240,000 twende, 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 twende. Akaniambia hivi, wewe ndo utakuwa mkuu wa hawa wote. Day one nimefika. Alivyoniona tu akasema utakuwa mkuu wa hawa wote, utasimamia wanaobeba zege, utasimamia vifaa, utasimamia hiki, utasimamia hiki, na mshahara wangu ukawa mara mbili ya wale wanaobeba zege. Lakini nilitoka kwenda kufanya kazi. Hivi nimevaa kijola, nabeba zege, na 200,000 yangu hapa. Utajua nilibeba zege? Kwa nini kufanya kazi? Unalala kwa 40,000, 50,000. Mwili wako. Wakati makazi yamejaa kibao huko duniani. Kibao. Hata ukiingia mle Kariakoo kutoa bidhaa hapa kupeleka pale ni hela. Binti Raha ana bidii katika kazi. Hatuwezi kwenda kumsifia mama, hatuwezi kwenda kumpenda mama kama hatujaubeba moyo wake. Mama ni mtu wa kazi, watu wa Mungu. Mimi nikwambie ukweli, nimelelewa, lakini kuja kwa huyu mwanamke nimejifunza vitu vingi. Yaani hata kama sionyeshi, hata kama unioni, lakini kuna mahali tu naenda. Yaani najua mama hapa hajalala. Saizi mama hajalala. Kwa sababu mama anakutumia message saa 9 na sometimes huwa namjibu. Namjibu. Kwa najua mama yuko macho, ana mume, ana watoto, ana kanisa, ana gari, ana nyumba yake, ana kila kitu, ana watu wa kumtumikia na yuko macho. Haya, mimi nyumba nimepanga, gari sina, hapa nilipo namtegemea Bwana tu, kesho nitakula nini? Mkate na chai. Bado uombi, unalala mpaka saa 2. Simama kwa miguu yako. Bidii katika kazi. Haleluya. Sasa nataka niseme hivi, ukiwa umesimama namna hiyo, haujampa Yesu maisha yako. Nimefundishwa kwa habari ya wokovu. Nikwambie kitu. Mimi hapa nikipanda tena nitasema kidogo ushuhuda wangu. Lakini nataka nikwambie ni kwa sababu tu niliokoka. Niliokoka.
Unapookoka usiogope, iko neema ya kukusaidia, iko neema ya kukusaidia, iko neema. Bwana Yesu asifiwe. Kama hujampa Yesu maisha yako, njoo hapa mbele ya neno lako. Asubuhi ya leo nimekusikia, niko tayari kwenda na wewe. E Bwana, wewe ni kamili kwenye maisha yangu. Nisaidie kuziishi raha, kuziishi mbingu katika hii dunia. E Bwana, maisha yangu na yakabidhi kwako. Anza nami Bwana, nikuone kwa upya, kwa jina la Yesu. Pigie Yesu makofi.